Samia! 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 CCM oye! Tumekusanyika hapa kwa sababu ya jambo moja, kwamba wilaya hii ya Karatu ina amani na utulivu. Uongo kweli? Kama kungekuwa hakuna amani na utulivu, tusingemuona mwananchi yoyote hapa. Kama amani ingekuwa imetoweka, msingekuwepo hapa hata waheshimiwa madiwani. Kila mmoja angekuwa anahangaika kuokoa uhai wake. Lakini kwa kuwa tuna amani, tuna utulivu ndani ya wilaya hii, ndio maana leo tumekusanyika kwa wingi, kwa maelfu kabisa, kuja kwenye mkutano huu. CCM oye! Sasa nini nataka kusema? Jambo la kwanza, mwananchi wa Karatu, linda amani ya wilaya yenu kwa nguvu zenu zote. Msije mkakubali amani hii ikaharibiwa kwa namna yoyote ile. Amani inapopotea, hamtaona watalii ndani ya mji huu. Amani ikipotea, hamtafanya biashara katika mji huu. Amani ikitoweka, hakuna mkulima atalima shamba ndani ya mji huu. Karatu hii ikichafuka, bodaboda, bajaji watapaki na kukimbia, hawataweza kufanya hiyo biashara. Hata maduka hamtayaona yakifunguliwa. Miradi ya maendeleo inayoletewa fedha nyingi haitajengwa endapo amani itatoweka. Na wa kuilinda hiyo amani sio mtu mwingine, ni nani? Wa kulinda amani ya Karatu ni nani? Ni ninyi wananchi wa Karatu. Ninachowaomba wananchi wa Karatu, lindeni ardhi yenu ambayo Mungu amewapa. Msije mkakubali wageni wakaja kuwaharibia wilaya yenu. Hapa ndipo nyumbani kwenu. Mkifa mtazikwa hapa. Mkicheza na hapa pakiharibika, mtakuwa watumwa ndani ya mji wenu huu. Lindeni amani ya wilaya ya Karatu. CCM oye! Kwa hiyo wito wa amani ni wa kila mmoja. Asije mwanasiasa yoyote au kiongozi yoyote akakushawishi kufanya mambo ya kuharibu amani ndani ya wilaya hii. Maana yake huyo kiongozi, huyo mwanasiasa hakutakii mema wewe na kizazi chako. Na wanaoshawishi fujo mara nyingi wala hawaishi hapa Karatu, ni wapita njia. Wanakaa huko Dar es Salaam, wanakaa Arusha, wanakusanyana, wanafika hapa, wanahubiri uchonganishi. Mambo yakiharibika hamtawaona. Wanasema majuto ni nani? Msikubali kuwa wajukuu wa majuto. Na mara nyingi wanaosema fujo zitokee, na Mungu ni shahidi, hata familia zao haziko hapa nchini, hata watoto wao hawasomi hapa Karatu, hata nyumba zao hazipo katika ardhi hii. Lakini ninyi watoto wenu wanasoma wapi? Miji yenu iko wapi? Biashara zenu ziko wapi? Mifugo na mali zenu ziko wapi? Kwa hiyo wanataka kuharibu nyumbani kwenu, mpoteze vitu vya kwenu. Wakataeni wanasiasa wachonganishi. Kataeni watu wanaochochea chuki. Watu wa Karatu, muunganishwe na umoja wenu, upendo wenu na mshikamano wenu, ili Karatu hii izidi kupiga hatua kubwa ya maendeleo. CCM oye! CCM hoye! Kwa hiyo hatuna mbadala wa amani.